Mama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Jubilei 2025.
Mahujaji wa matumaini, mahujaji wa matumaini.
Jubilei 2025.
Asante sana Mbughi Television, tunawashukuru tena. Jana tumefunga mwaka 2024 uliokuwa ni mwaka wa jubilei ya parokia. Tumefungua mwaka mwingine wa 2025, tumefungua katika hali ya moto zaidi kiroho, kwa sababu tumefungua kwa jubilei, jubilei ambayo tunatembea nayo 2025. Katika jubilei hii parokia tumejipanga vizuri, tuna kamati mbalimbali ambazo tutasafiri nazo katika hija mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi. Yote hayo ni katika kusifu, kutukuza, kushukuru na kuomba. Tunaendelea tena, hatutakuwa mbali sana na mambo ya kiroho, tunatembea kwa mambo ya kiroho zaidi katika jubilei hii ili tuweze kufanya vizuri zaidi katika nyanja zote za kiroho. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hongera kwa ibada ya misa takatifu na heri ya mwaka mpya.
Asante pia na kwako pia na Wakristo wote wanaoangalia Mbughi TV, tunawatakia heri ya mwaka mpya.
Okay, jina lako ni nani na utueleze kidogo mwaka 2024 ulikuwa namna gani kwako?
Kwa jina naitwa Tina Respicious. Ni mwanaparokia ya Roho Mtakatifu. Ulikuwa mwaka wa amani na furaha tele kwangu mimi kama Tina, kwa familia yangu, lakini pia kwa parokia nzima ya Segerea. Kama mnavyojua, tulikuwa na mwaka wa jubilei ambao tumeumaliza mwaka jana. Ulikuwa mwaka wa mafanikio sana. Kwa hiyo yani kwangu mimi ni mafanikio makubwa sana. Lakini pia kwa mwaka 2025 pia nawatakia wote, natumaini utakuwa, kwa sababu ni mwaka mtakatifu wa Bwana uliotangazwa, kwa hiyo utakuwa ni mwaka wa imani na tunategemea kama Segerea tutafanya mambo makubwa na tumejiandaa vilivyo. Kwa hiyo ninawatakia wote mwaka wa imani, mwaka mtakatifu wa Bwana na mwaka wenye furaha, ili tuweze tumeuanza salama kama mnavyotuona Segerea na tumalize salama. Lakini kikubwa pia ninawatakia Wakristo wote duniani heri ya mwaka mpya na heri ya mwaka mtakatifu wa Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa jina unaitwa nani, unatokea parokia gani?
Kwa majina naitwa Innocent Msafiri Ng'ombe Afi, ni mwana parokia ya Roho Mtakatifu Segerea na katika kanisa ambalo liko Jimbo Katoliki ya Dar es Salaam, na ni mwenyekiti wa kwaya ya Mtakatifu Maria Goretti, kwaya ya vijana katika parokia hii.
Ndiyo. Ndiyo.
Pia ni makamu mwenyekiti wa vijana katika parokia hii ya Roho Mtakatifu Segerea.
Sawa. Tumeona leo ni uzinduzi wa Jubilei 2025. Unafikiri utakuwa ni mwaka wa namna gani kwako na kwa Wakristo wote?
Kwa uzoefu wa parokia yetu, nadhani kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya zawadi hii ya uhai, hasa kwa miaka hii 2025 ya Ukristo Katoliki ulimwenguni kote. Pia nipende kushukuru tu kwa ajili ya parokia yetu kwa siku hii ya leo ambao tumefanya uzinduzi. Tumeanza na maandamano kama mlivyoona au kama mlivyoshuhudia, na pia tumejipanga.
One minute, one minute.
Tumeona leo zimesoma kamati mbalimbali kwa ajili ya uratibu wa zoezi hili la jubilei hii ya miaka 2025. Na pia kwa parokia yetu nadhani sio jambo geni, kwa sababu hivi karibuni tumetoka kuadhimisha miaka 25 ya jubilei ya parokia yetu, na hivyo tumejipanga vyema na matumaini yetu ni kwamba itafana, hizi sherehe zitafana. Tunamshukuru pia Baba Mtakatifu kwa ajili ya kufungua mwaka huu, na sisi pia tumejipanga kama wanaparokia kuiadhimisha vyema hii siku.
Sawa, tumesikia Baba Paroko amesema kwamba huu mwaka wa Jubilei 2025 tutatembelea sehemu mbalimbali kwenda kufanya hija. Je, kwa hapa Segerea mmejipanga vipi? Mtahudhuria zote au itakuwaje?
Kwa parokia ya Roho Mtakatifu Segerea ambayo inaongozwa na shirika la mapadri wa Conventuali, nadhani hakuna shaka kila kitu tutafanya na tuongeza na zaidi, kwa sababu tumeshajipanga kama leo mlivyoshuhudia kwamba kuna kamati mbalimbali zimesoma kwa ajili ya kufuatilia sehemu za hizo za hija kama Italy, tumeona kupanda mlima Kilimanjaro, tumeona Bukoba, tumeona na sehemu nyingine mbalimbali, na kamati tayari zimeshaandaliwa kwa ajili ya kuratibu hivyo vitu, hayo mambo, na nadhani vyote tutavishiriki pasipo na shaka yoyote, hasa katika parokia yetu, na vingine tutaviongezea, maana sisi parokia yetu huwa hatupoi wala hatuboi katika sherehe hizi za maadhimisho, hasa inapokuwa tunamaadhimisha na kumshangilia Kristo Bwana wetu.
Mwisho sio kwa ulazima, hii ni staili gani leo mwenyekiti?
Hii ni staili ya Masai, maana tuliamua kutoka tofauti sisi kama kwaya ya vijana Mtakatifu Maria Goretti kwa maana ya ubunifu, na hii ni staili pekee ambayo tumeweza kufanya kwa ajili ya kusherehesha hii miaka 25, lakini mambo mengine yataendelea kuja mazuri zaidi zaidi ya hapa tunayoweza kuyafanya.
Watakia Watanzania wote na Wakristo wote heri ya mwaka mpya na Christmas.
Ninawatakia kwanza familia yangu, mke wangu Mama Innocentia na watoto wangu, familia yangu, ndugu jamaa na rafiki, kwaya pendwa Maria Goretti na watu wote, yani kwa maana waamini wote ulimwenguni, heri ya sherehe ya Bikira Maria na heri za Krismasi na mwaka mpya 2025. Bye.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Flavia Wilson.
Okay, sawa. Flavia Wilson, tueleze kidogo mwaka 2025 leo ndo tumeuanza mwaka mpya. Unahisi utakuwa ni mwaka wa namna gani katika kanisa?
Katika kanisa naona ni mwaka wa neema, mwaka wa baraka.
Ndio.
Mfano unavyoona hata katika maisha yetu ni mwaka wenye mabadiliko sana.
Ndio.
Kwa naamini ni mwaka wa neema, mwaka wa baraka, ni mwaka wa jubilei. Na naamini tutazidi kusonga mbele zaidi tofauti na mwaka jana.
Okay, sawa. Watakie Watanzania wote na Wakristo wote heri ya mwaka mpya.
Ndio, nawatakia wote heri ya mwaka mpya, tuishi kwa neema ya Mungu, tumtukuze Mungu, tumuhimidi milele na milele na tumtumainie yeye, tusiabudu miungu wengine. Watu wanaamini kwenda pengine kuyumbayumba, lakini ukisimama sehemu moja Mungu anatenda, na mimi nimemuona katika maisha yangu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Asante.
Nashukuru.
Haya, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Heri ya Christmas na mwaka mpya.
Asante na kwako pia.
Tueleze kidogo mwaka 2024 ulikuwa ni mwaka wa namna gani kwako?
Okay, kwanza kabisa naomba kuanza na jina langu. Kwa majina naitwa Gudela Method na sali katika parokia hii ya Roho Mtakatifu Segerea. Na nafurahi na naomba kusema juu ya mwaka wa 2024, mwaka ambao tumemaliza jana. Kwangu ulikuwa ni mwaka wa furaha na mengi yaliweza kufanyika katika parokia hii ya Roho.
Wa Jubilei 2025.
Yes. Yes.
Je, tutarajie mambo gani katika mwaka huu wa Jubilei?
Katika mwaka huu wa Jubilei tutarajia kufanya semina nyingi katika parokia hii, na katika mwaka huu wa Jubilei tutasali sana kwa ajili ya kuombea watu wote, na kama tulivyosema sisi wengine hapa tupo wazima, lakini wenzetu wanateseka mahospitalini. Kwa hiyo tutatumia wakati mzuri wa kuombea, na bahati nzuri katika parokia hii sehemu nzuri ya mwaka wa Jubilei imeandaliwa kwa mwaka mzima, na tumewekea maeneo mazuri ya kuweza kupata muda. Tunatakiwa kutenga muda, tutatenga muda mwingi kwa ajili ya kusali, kuombea watu wengine. Kwa hiyo katika mwaka 2025 tutarajie hayo tutayafanya kiukamilifu katika parokia hii.
Sawa, watakia Wakristo wote heri ya Christmas na mwaka mpya.
Basi Wakristo mnaonitazama kwa saa hii, nawatakia heri ya mwaka mpya. Mwaka huu ukapate kuwa mafanikio na ukapate kuwa wa baraka. Asanteni sana.
Asante. Haya, mwaka wa Jubilei umezinduliwa na hija zimetangazwa. Tutarajie wewe utafika katika hija gani, au unawashauri watu waende hija gani au waende hija zote?
Mwaka wa Jubilei umetangaza kama ulikwisha kusema sasa. Na washauri watu pamoja na mimi pia binafsi nitahudhuria hija mbalimbali. Nitahudhuria hija Pugu, nitatenga muda pia kuhudhuria hija Bagamoyo. Lakini kwa upande wangu na washauri ndugu watazamaji, hasa katika mwaka huu wa Jubilei ambayo tunasema Jubilei ni maujaji wa matumaini. Ninapenda au napenda kuwashauri ndugu watazamaji, tutenge muda tutenge muda wa kusali na pia tutumie maeneo mbalimbali ambayo ni hususan katika hija. Kuna maeneo mazuri Pugu, naweza ukatenga muda kwa ajili ya kuombea watu wengine, lakini pia tunaweza ukatumia muda mwingine kufanya hija Bagamoyo. Na tunapofanya hija hizo, basi tukumbuke kujiombea sisi wenyewe, lakini pia tuzidi kuombea ndugu zetu ambao wanateseka katika sehemu mbalimbali. Asante.
Asante, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Heri ya Christmas na mwaka mpya.
Asante na kwako pia.
Asante.
Tunawashukuru sana waumini mnaojitoa sana kufuatilia televisheni yetu hii. Tunaomba unapofuatilia vipindi hivi hakikisha umesubscribe, umeshare na umelike. Asanteni sana.
Asante sana mama. Umemwona mama wangu vile komando?
Mbughi TV.
Habari, kazi na sala.